Askari wengine wako na bajaji, wengine wako na teksi, wanachukua zile gari, wanachukua hela, wanaziachia juu kwa juu, zinaendelea vile vile. Tukiwaomba tupate hata kibali chochote cha kutusaidia tuweze kufanya daraja hili liwe safi, hata maji yakija yapite kwa uhuru, kibali kile wanasema hamna, ni marufuku kuchimba mchanga eneo hili. Kwa sasa vijana wanapata kero. Kwa mfano kama hawa vijana ni wengi kama unavyowaona hapa. Hawa vijana wangeingia mtaani wanaweza wakaleta uharibifu, lakini wanapopata hii kazi ya mchanga kama hapa, uharibifu mtaani kwa sasa hivi hakuna. Kwa sababu kuna sehemu kidogo wanapata hela kidogo ya kukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo tunaomba kama kuna uwezekano wa kuweza kupata hata kibali kidogo cha kuweza kusafisha hili daraja likae katika muonekano unaoonekana kwa muda na wakati wote, mtakuta liko safi. Sasa kibali hatuna, hao watu wanatusumbua na kutunyanyasa.
Gari ikija kipakia mchanga, wanakuja defender linapaki njiani, defender likipaki njiani wanakuja na bajaji wamevaa kiraia, wanatukamata. Akifika huko njiani wanachukua hela 200,000, 150,000, umeona huwa wanatuachia. Tukija tena tukipakia tipu nyingine wanakuja wengine wanatukamata. Je, kwa nyinyi viongozi wetu kwa hilo swala mtatusaidia vipi wakuu wetu? Tunaomba msaidie swala hilo. Sisi kweli tunapenda mji wetu Matosa, tunapenda daraja letu lisiharibike.
Yaani sisi tunaomba kwamba sisi mchanga, yani kama mchanga kama hivi tulikuwa tunatoa mchanga hapa, na madhara asingekuwa yanatokea kama nyumba zinavunjika, kama nyumba zinavunjika kama vile kama nyumba yetu ile pale imevunjika ile, unaona hii pale juu nyumba yetu sisi imevunjika ile.
Tatizo linalokosekana hapa ni usimamizi, na ndio maana nikasema kwamba mkuu wa mkoa amekwisha toa waraka, lakini hata asubuhi nimeongea mimi na rasi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba tutakuwa na kikao ambacho tutakaa tujadili namna bora ambapo vyombo vya ulinzi na usalama katika hizo wilaya zote zinashirikiana vipi na hivyo vyombo husika kuratibu uchimbaji wa mchanga kwenye maeneo haya, maeneo yote ya mabonde ya mito kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Na kama unavyoona hapa takataka zinajaa. Hawa vijana kimsingi unaweza ukasema wamefanya kosa, lakini hawa vijana kuna kitu wameokoa. Walichookoa ni kwamba katika kuchimba huu mchanga wameweza kusaidia kupunguza kina cha maji ambacho kingefanya daraja lichukuliwe na mafuriko. Ambacho wameshindwa kusimamiwa ni wao kutoa hizo takataka ambazo zinaonekana, ambazo hizo ndio msingi wa kuzuia maji yasipite kwenye daraja. Mto unapanuka, kingo zinaanza kuchukuliwa kama unavyoona pale, hatimaye miundombinu inakuwa imekufa. Kwa hiyo kikubwa hapa ni usimamizi ambao sasa hivi tunaufanyia kazi na kuuratibu, na naamini kama walivyokwisha sema kwamba wao watajiunga kwenye vikundi, na hivyo vikundi tutakaa kama serikali kuona jinsi gani ambavyo watendaji wa kata, watendaji wa mitaa watashiriki katika kuhakikisha kwamba wanasimamia maeneo yao ambapo haya mafuriko yanatokea.